Hello na karibu katika siku ya kwanza ya darasa letu, na siku hii ya leo tunataka kuzungumzia swala muhimu muhimu sana katika kujiandaa kisaikolojia kuweza kupata mafanikio, na jambo lenyewe ni clarity. Clarity. Okay? Clarity ni nini? Clarity ni kuwa very clear unatakiwa kufanya nini ili kuweza kupata mafanikio. Okay? Kwa hivyo bila kupoteza muda, tuangalie somo la leo.
Hello na karibu katika video ya ambayo tutazungumzia hatua ya kwanza unatakiwa kufanya kuweza kupata mafanikio, na hatua yenyewe ni kujiandaa kwa ajili ya mafanikio. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo tutakuja kudiscuss. Kama unavyoona, mambo matatu muhimu ya kufanya kila siku. Unataka uwe mtu wa aina gani? Zalisha nishati, kuza uhitaji wako kupata mafanikio, ongeza ufanisi wa kazi yako, boresha au ongeza boresha uongozi wako na kuwa shujaa. Tutazungumzia haya, ndo mambo muhimu kutokana na research zilizofanyika kwa watu wenye mafanikio wana sifa hizi. Tutakuja kuzungumzia kiundani endapo tutafika huko, lakini mwanzo nitaka kuanza na jambo la msingi kuliko jambo lolote ambalo unatakiwa kufanya kila siku kukupelekea katika mafanikio. Na sababu kubwa nimeona nianze hapa kwa sababu nataka uanze kutake action sasa hivi baada ya kuangalia hii video, kwa sababu haya mambo matatu yata change everything katika mafanikio yako. Okay? Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuplan siku yako. Plan your day. Kosa kubwa ambalo naona watu wengi wanafanya, they are reactive instead of being proactive. Mtu anaamka haja plan anafanya nini, au anaweka vitu tu kichwani, nitafanya hichi na hichi na hichi, then mara kapigiwa simu, I say vipi ule mzigo umenini, anaanza kureact na dunia inavyompelekesha. Kwa hivyo anajikuta yuko busy sana, anafanya vitu, anafanya ajenda za watu wengine badala ya kukaa chini na kuplan ajenda zake. Manake ukikaa ukiplan, ukishajua wewe unataka nini na ukishajua unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka, basi unakuwa na control na siku yako. Lakini kama huja plan siku yako, basi wewe utakuwa ni mtumwa wa watu wengine, utakuwa ni mtumwa wa siku yako badala ya wewe kucontrol siku yako. Okay? Kwa hivyo vipi una control siku yako? Tumia Google Calendar. Google Calendar is a very nice program ambayo mimi natumia kila siku and it can help you a lot kuplan siku yako. Okay? Huu hapa ni mfano, ni kalenda yangu. Unavyoona mimi na plan the whole day. Angalia kama hapa imejaa. Okay, of course siku nyingine kuna kuwa na gap, but most of the days nakuwa nimesha fill siku nzima. Kwa mfano hapa naamka, mimi kawaida naamka saa 11, nasali sala alfajiri saa 11. Kawaida huwa naandika goal zangu saa 12, but it depends na ile siku. But then nikipata chance, whatever chance, nikianza nikikaa mezani naanza kuandika goal zangu, lazima niandike goal zangu. Okay, then kama hapa nilikuwa napitia go through Brandon's training, ana training, one of my mentors ana training yake naipitia, na send audio katika group. Okay, hii ni project ambayo nafanya. Baada ya hapo naanza na project muhimu ya siku ile, then nahitaji kufanya follow up, kuwapigia watu simu follow up. Hii project nyingine ya pili ambayo nilienda kukutana na muhusika ambayo nimepata a project, na hii ni project nyingine. So this is how I work. You're getting my point? Calendar nakuwa naeka calendar, na calendar inakuwa inanipa reminder kwenye simu yangu. Hakikisha calendar unayotumia ya Google ni email hiyo hiyo unayotumia katika simu yako, ili ukiandika huku katika kompyuta yako na kwenye simu inaingia inakuambia unatakiwa kufanya nini ndani ya nusu saa zijazo. I'm telling you, calendar is everything. It can do a lot kwako. Ushanifahamu eh? Let me show you. Kwa mfano kesho, let's say nimeamka, nimeandika goal zangu. Baada ya kuandika goal, let's say Nasema labda nasoma kitabu, naandika read book, naandika jina la kitabu. Okay, kama kitabu nilokuwa nasoma mimi High Performance Habits, Performance Habits. Okay, baada ya hapo let's say nasema nataka kuwasiliana na jukwaa langu with my audience. Okay, kwa hivyo natumia email labda au group, natuma audio, then nakuja hapa naweka nani project yangu, sorry, project 1. Ukiclick inafunguka ndani ukitaka kuweka maelezo zaidi. Okay, so project 1 save. Naona project ya kwanza, labda hapa labda nahitaji kufanya follow up calls. Okay, so this is how, ambayo hii hapa nishaiandika, ambayo follow up calls inakuwepo kila siku. This is how I use my calendar ku take control ya siku yangu. Otherwise kila siku utajiona uko busy, huna control. Hapa kama mtu akinipigia simu, Dr. Said, naomba unifanyie kitu fulani, naambia sorry, niko busy, mimi niko busy, I cannot, kwa sababu kalenda yangu ishaeka majukumu mengine. Na lile jambo ambalo ananambia nimsaidie kufanya, je, inaendana na ajenda zangu? Kama haiendani na ajenda zangu, I do not waste my time na mtu mwingine unless kama inaendana na ajenda zangu, au nitafanya time ambayo nipo free katika kalenda, kuna sehemu free ndo nitafikiria kufanya. You're getting my point? This is very important kwa sababu hapa ndo mwanzo, this is the foundation. Kama huplan siku yako, nakwambia miaka 10 zijazo utabaki hapo hapo. So plan your day. Okay? Make sure you plan your day. Jambo la pili, unatakiwa kucontrol hisia zako. Na hisia, sisi ni binadamu tunakuwa tunaendeshwa na hisia. Hatuendeshwi na akili, tunaendeshwa na hisia. Japokuwa akili inatufahamisha kitu kinafaa au hakifai. Na ndio maana mtu alikuwa anavuta sigara anashindwa kuacha kuvuta sigara kwa sababu ya hisia zake. So you need to learn how to manage hisia. Tutakuja kuzungumzia kiundani katika generating energy, lakini zoezi fupi ambalo labda nataka nikupe sasa hivi ufanye kuanzia leo ni kwanza kufikiria outcome nzuri ya jambo unalotaka kufanya. Let's say una project unataka kufanya au unataka kufanya kitu fulani ambacho kinakufanya unaogopa kuanza kuchukua hatua. Kwa hivyo kwanza fikiria positive outcome ya lile jambo, kuwa nikikaa nikifanya serious ili jambo litaenda vizuri na nitapata mafanikio. You're getting my point? Jenga ile positive outcome, okay? Then jisemeze kuwa kama wengine wameweza kufanya, kwa nini mimi nishindwe? Kitu gani kikubwa sana ambacho kitanifanya mimi nishindwe kufanya hii project? Hii project naweza, nitaifanya na nitafanya, nitaenjoy kufanya, and I will do it with a lot of energy and a lot of passion. Then you take action, ambayo ni hatua ya tatu. You're getting my point? So always manage hisia zako. Kama unataka kufanya jambo na unaanza kutetemeka, unaogopa, kabla hujaanza manage hisia zako. Pause, usifanye ile kazi, manage hisia zako, feel positive, fikiria positive outcome, ikisha chukua hatua. Okay? Kwa hivyo hayo ndio mambo matatu ambayo nataka ufanye leo sasa hivi baada ya kuangalia hii video. Kama huja plan siku yako, naomba uplan siku yako sasa hivi. Okay? Then baada ya kufanya hivyo ukumbuke hizo point mbili, ikisha uendelee na darasa linalofuata. Okay? Talk to you soon. Tutaonana katika video ijayo. Peace.
Okay, kwa hivyo point ya kwanza au sifa ya kwanza ambayo watu wenye mafanikio wanayo au wewe unatakiwa kuwa nayo kama unataka kupata mafanikio ni kutafuta ubayana au seek clarity. Okay? Na maanisha nini nikisema hivi? Unatakiwa kuwa clear ya mambo ambayo unataka kuachieve, unataka kupata labda mafanikio ya namna gani, ndoto zako ni nini, unataka maisha yako yawe vipi, unataka uwe mtu wa aina gani ili kuweza kupata mafanikio hayo.
Kila ukiwa clear na mambo yako ndio inakuwa ni rahisi kupata mafanikio. Okay? Labda nitoe mfano mmoja wa haraka. Kwa mfano, kama unataka kutengeneza milioni 5 kila mwezi, hilo ndo lengo lako, umekuwa very clear unataka kutengeneza shilingi ngapi, lakini vile vile inabidi ujenge clarity ya namna ya kutengeneza hizo pesa. Kwa hivyo ili utengeneze hizo pesa, labda unatakiwa kutafuta wateja watano, kila mmoja mwenye kukulipa shilingi milioni 1 kila mwezi. Sasa swali linalofuata, bidhaa au huduma gani unaweza ukatoa kwenye soko likawafanya kila, yani wateja watano kila mmoja akakulipa shilingi milioni 1 kila mwezi. Now that is seeking clarity. Unataka kujua uhalisia au unataka kusafisha ile thinking yako ili ujue exactly unatakiwa kufanya nini uweze kupata matunda yako. I'm telling you, hili ni moja ya jambo linalowafanya watu wasifanikiwe na watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna mambo manne ya kuzingatia kwenye ndoto au malengo yako ili kuweza kuwa clear. Kwa hivyo jambo la kwanza ni binafsi. Wewe kama wewe unataka kupata mafanikio gani? Unataka kupata matunda gani? Unataka kupata kipato gani? Unataka maisha yako yawe vipi? It has to be very very clear, wewe kama wewe. Jambo la pili, unataka katika social, ndugu jamaa na marafiki zako wakuone wewe ni mtu wa aina gani. Yaani unataka brand yako au wewe uhalisia wako kwao wao uonekane vipi. Kwa sababu kuna tatizo moja kubwa sana ambalo lipo, ambalo watu wengi wanalo, kuwa yeye anajiona mjasiriamali, lakini nyumbani kwao watu hawamuoni kama mjasiriamali, na yeye hacommunicate kwa watu wao kwa mimi sikiliza ni mjasiriamali. Kwa hivyo kunakuwa na disconnect kwa wewe, dunia yako ya ndani na nje haziendani. Wewe ni mtu mwingine ndani na ni mtu mwingine nje. You're getting my point? Wewe ndani unajiona ni mtu mzuri, unakea watu, lakini watu hawakuoni kuwa wewe ni mtu mzuri. Kwa hivyo hapo kuna disconnect, yani watu hawaoni uhalisia wako, kwa hivyo wewe huja communicate vizuri na wale watu. Okay? Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuwa clear ni kipaji chako. Unataka uwe ni mtu mwenye kipaji gani ili uweze kupata mafanikio? Unataka uwe ni mtaalamu wa kitu gani? This is very very important. Huwezi ukapata mafanikio makubwa bila kujenga taaluma fulani. Kwa hivyo taaluma gani unataka kujenga ili upate mafanikio? Jambo la nne, huduma. Unataka kuserve watu vipi? Unataka kuwasaidia watu vipi? Nikisema kuwasaidia watu kwa makundi mawili, watu ambao ni wateja wako, unataka kuwaserve vipi? Unataka kuwasaidia vipi ili waweze kutatua tatizo lao? Na jambo la pili, watu ambao si wateja wako lakini wanahitajia msaada wako. Ni vitu vya kujitolea, labda maskini au community yako, unataka kujitolea vipi katika jamii yako. Hivi ni vipengele vinne ambavyo unatakiwa kuwa very very clear navo. Okay? Jambo la pili vile vile unachotakiwa kuwa clear nacho, ambacho unataka uwe na hisia gani au unataka kutoa hisia gani katika mambo ambayo unataka kuachieve. Kama unataka kujenga nyumba, unaweza ukafikiria wewe sasa hivi unataka kujenga nyumba. Mimi nataka niwe na nyumba yangu, niwe na gari yangu, niwe sijui na biashara yangu, niwe napata milioni 10 kila mwezi. Lakini in reality that is not true, huo si ukweli. Wewe unataka manake nikikuuliza kwa nini unataka nyumba? Unaweza ukasema kwa sababu labda mimi sina nyumba, nataka niwe na sehemu, sitaki kulipa kodi kwa sababu kodi ni gharama, nataka niwe na sehemu yangu ili niwe naishi mwenyewe. Kwa nini unataka uwe na sehemu yako ili uishi mwenyewe? Kwa sababu labda I feel more secure na kuwa na sehemu yangu, na labda I feel proud, najisikia vizuri kuwa na miliki nyumba yangu mwenyewe. Kwa nini unataka kujisikia hivyo? Labda mwisho wa siku unaweza ukasema nataka Nifurahi. Mwisho wa siku nataka nifurahi kwa na mambo yangu mwenyewe, nataka nifurahi. Na ukweli uliokuwepo kuwa hiyo furaha unaweza ukaipata leo kabla ya kupata hiyo nyumba. That is the reality. Kwa hivyo hisia unayotafuta ni furaha, na hisia ni muhimu zaidi kuliko mambo ambayo utakuja kuachieve. Okay? Hisia nyingine ambayo pengine ungependa kuhisi kuwa unataka kuhisi kuwa wewe una grow, kuwa unakuwa ni mtu bora kila siku, na inakupa sense of control. Unahisi kuwa mimi nina control ya situation. Ni hisia ambayo unataka kupata. Okay? Au unataka kupata hisia ya confidence. I want to feel confident. Ili ni feel confident unataka uachieve kitu fulani. You're getting my point? Kwa hivyo elewa hisia ambayo unataka kupata. Na sometimes hisia unayotaka kupata inaweza isiendane na malengo ambayo ulikuwa nayo. Na ndio maana unakuta watu wengine walitaka kuwa matajiri, wakishakuwa matajiri wanakuwa na stress kwa sababu walitegemea utajiri wao utawapa furaha, lakini kumbe ule utajiri hauhusiani na wao kufurahi. Kwa hivyo lazima ni muhimu kuelewa unataka kupata hisia gani kwanza kabla ya kuanza kufukuzia malengo yako. It is very very important. Na kushajua hisia hizo, then unaweza ukacontrol hisia zako bila yani na si lazima iwe connected na malengo yako. Sijui kama tunaelewana. This is a very very important point. Okay? Pengine hisia unayotaka, unataka ufeel kuwa yani comfort ndani ya moyo wako, au yani usiwe na stress. You want to be comfortable, unataka ufeel uko katika control, ambayo ni jambo ambalo unaweza ukaanza kuifanyia kazi kuanzia leo kabla ya kuzaa matunda ya malengo yako. Okay? Na jambo la tatu, unathamani kitu gani katika maisha yako? Now also this is very very important. Watu wengine wanathamani pesa. Okay? There's nothing wrong with this. Kama wewe unathamani pesa sana katika maisha yako, it is okay. Watu wengine hawathamani pesa, lakini wanathamani mafanikio ya kutengeneza pesa. Those are ni mambo mawili tofauti. Mtu mwingine ndo maana kuna story ya mtu mmoja ambaye alikuwa na lengo la kutengeneza dola milioni 1 ndani ya mwaka mmoja, na akafanikiwa kufanya hivyo. Baada ya kufanikiwa kufanya hivyo, akajiuliza, what next? Nishatengeneza milioni 1 ndani ya mwaka mmoja, what next? Na yeye si alikuwa hapendi pesa, lakini alikuwa anapenda ile adventure ya kutengeneza zile pesa. Kwa hivyo kitu alichofanya, aligawa pesa zake zote, akasema nitajaribu kufanya hivyo ndani ya miezi 6. So for him kutengeneza pesa was the process ya kutengeneza dola milioni 1, ameenjoy zaidi kuliko zile milioni zenyewe. And kwa hivyo kitu anachothamini yeye ni ile process ya yeye kugrow katika utengenezaji pesa. So wewe unathamini kitu gani? Inawezekana unathamini, kwa mfano mimi nathamini freedom ya time yangu kuliko kitu chochote. I love my time. Okay? Why? Nataka niwe na free kusafiri time ninayotaka, nataka niwe na free kufanya labda charity work. This is one of my dreams, kufanya mambo ya charity zaidi kuliko kufanya kazi. Okay? Na ili nifanye charity lazima niwe na income ambayo itanipa muda wa mimi kufanya jambo ninalotaka. Nikiwa nimeajiriwa siwezi kufanya hayo mambo. You are getting my point? So wewe unathamini kitu gani katika maisha yako na uta plan maisha yako vipi? Okay? Kwa hivyo hayo ndo mambo ya kuzingatia. Sasa nataka nikupe exercise ya kufanya. Hizi ndo exercise za kufanya. Kitu cha kwanza nataka uandike ndoto zako. What is your goal? Ndoto zako kubwa, grand vision, malengo yako makubwa ni nini? Inawezekana una lengo moja kubwa. Mimi ndani ya maisha yangu, kama unaweza kufanya kitu kimoja, kitakuwa ni kitu kipi? Na tujalie pesa sio problem. Kama una pesa zote na time ya kufanya hicho kitu unacho, utafanya kitu gani?
Okay, your grand vision, your grand goal. Naomba uandike hiyo sasa hivi. Kitu cha pili, long term, ndani ya miaka 5 na 10 unataka kufanya kitu gani? Na kitu cha tatu, andika malengo yako ya miezi 12, ya miezi 6 na mwezi mmoja. Na kila wiki mimi kila Jumapili nakuwa na plan wiki yangu nzima, ikisha kila siku natumia Google Calendar ku plan siku yangu. Lakini nakuwa najua malengo yangu ya wiki. Wiki hii nataka labda na lengo la kutengeneza milioni 5 wiki hii. Ili nitengeneze milioni 5 natakiwa kuzingatia labda project hizi 5, na natakiwa kuwafanyia follow up watu hawa. Ikisha katika kalenda naanza kuweka ile ratiba ya kufanya vile vitu. Then nasema nikiweza kukamilisha mambo haya basi itakuwa rahisi mimi kufikia malengo yangu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo fanya hivyo, andika malengo yako, ndoto kubwa, long term, short term, ndoto ya miezi 12, miezi 6. Ikisha ndoto ya wiki unafanya kila wiki, ndoto ya mwezi unaandika kila mwezi, na ndoto ya kila siku andika kila siku. Okay? Then binafsi jiulize, unatakiwa kuwa mtu wa aina gani kuweza kufikia malengo unayotaka kufikia. Kwa hivyo ili upate results lazima wewe ubadilike. This is the reality. Kama hutobadilika tunapotezeana muda sasa hivi. So you need to change. Kwa hivyo unatakiwa kubadilika kuwa mtu wa aina gani, una sifa gani? Hiyo sifa iandike. Okay, hizo sifa ziandike na anza kuwa huyo mtu kuanzia leo. Okay? Kama sifa yako ni kuanza kuamka mapema, basi useme mimi ni mtu ninayeamka mapema. Okay, otherwise huwezi kufikia malengo yako. Kama ni mtu ambaye labda kuna activity fulani unatakiwa kufanya kila siku kufikia hizo ndoto zako, basi andika mimi ni mtu mwenye kufanya activity hizi kila siku. Kwa hivyo wewe inabidi zile sifa ziwe ndani ya moyo wako. It's not what you do that makes you successful, it's who you become. Sio jambo unalofanya ndo litakufanya uwe na mafanikio, ni wewe utakuwa mtu wa aina gani ndio itakufanya uwe na mtu wa mafanikio. Okay? Na kitu ambacho kinaweza kukusaidia kufanya hivyo ni what are your three words ambazo zinakudescribe wewe ni nani? Maneno magani matatu ambayo itakudescribe wewe ni mtu wa aina gani? Kwa mfano, unaweza ukasema I'm alive, playful and grateful. Mimi niko hai, mimi na enjoy maisha na nina shukrani. Hizo ndo sifa, ndo wewe ni mtu wa namna hiyo. Okay? Brendon Burchard aloandika hichi kitabu cha High Performance Habit, yeye ana sifa tatu: live, love and matter. Ishi, penda watu na thaminiwa na watu. Okay? Mimi mambo yangu matatu ni haya hapa: growth, contribution and care. Mimi kila siku nasema nataka ni grow, niwe ni mtu ambaye najifunza kitu kipya, na kila siku nasema nataka ni contribute, ni either niwaelimishe watu au nitoe contribution fulani katika audience yangu au kwa watu wanaonizunguka. Na kitu cha tatu, nionyeshe care ya namna moja au nyingine kwa familia yangu au kwa watu wangu wa karibu. Hiyo ndo mantra yangu. Wewe mambo yako matatu ni nini? Maneno yako matatu ni kitu gani ambayo itadescribe mtu ambaye wewe unatakiwa uwe? Okay? Na kwa ndugu jamaa na marafiki, naomba uandike yafuatayo. Unataka kuwafanyia wema gani watu wako wa karibu? Ukiondoka duniani, ungependa watu wako wa karibu wakukumbuke wewe ni mtu wa aina gani? Tuseme umefariki leo, watu wakisimama wakikuzungumzia wewe, ungependa wakuzungumzie kitu gani? Basi hivyo vitu ambavyo ungependa wakuzungumzie, waseme kwa huyu mtu alikuwa ni mkarimu, basi kuwa mtu wa mkarimu kuanzia leo. Kama unataka waseme kwa huyu mtu alikuwa ni mchapakazi na anapenda kazi zake, basi sema, anza kuwa mtu wa namna hiyo. Okay? Kipaji na taaluma. What is your primary field of interest? Wewe una interest ya kujenga taaluma ya kitu gani?
Au labda una interest ya kitu gani? Kwa mfano mimi primary field of interest yangu ni kuwasaidia wajasiriamali kutumia mtandao wa internet kukuza biashara zao. This is my primary field of interest. Hii ndo mission yangu ya kazi yangu hapa duniani ni kuwasaidia wafanyabiashara kutumia mtandao wa internet kukuza biashara zao. Okay? Kwa hivyo wewe primary field of interest yako nini? Unataka kuwasaidia kundi fulani la watu kufanya nini? Okay? Ndani ya miaka 10 kama mtu akisema mtu bora katika kitu hichi ni mtu fulani, ni wewe tuseme. Sasa hicho kitu ni kitu gani? What is your primary field of interest? Kitu gani unataka uwe mzuri kuliko mtu mwingine yoyote tuseme ndani ya nchi hii? Okay? Na swala la pili unatakiwa kujiuliza, unahitaji kujenga vipaji gani vya msingi ndani 3 hadi 5 ndani ya miezi 12 ijayo au zaidi kuweza kutambulika katika primary field of interest yako. Kwa mfano mimi, ili niweze kuwasaidia wajasiriamali kutumia mtandao wa internet kukuza biashara zao, kuna vipaji ambavyo natakiwa kujenga. Kipaji kimoja, kuna vipaji ambavyo ni specific and non-specific. Specific natakiwa kujenga ni kwa mfano traffic, jinsi au tuseme ya kwanza ni copywriting. Copywriting ni namna ya kutumia maneno kuweza kucommunicate na audience yangu ili audience wanisikilize na kutake action. Hiyo ndo copywriting. Kwa hivyo inahusisha kuuza, kufanya marketing, au kwa ufupi kutumia language au lugha au maneno kuweza kuwa influence watu kutake action. That is a skill ambayo natakiwa kuijenga. Na kila siku najitahidi kusoma vitu viwili vitatu kuniboresha katika kipaji hicho. Kipaji cha pili ni mfumo, kuelewa smaku ya mtandao, namna ya kutengeneza mfumo wa kunasa wateja kwenye mtandao. Ndio maana nazungumzia sana smaku ya mtandao, naisikia nazungumzia sana smaku ya mtandao, na hicho ni kipaji chengine ambacho nimekuwa nikijenga. Kipaji cha tatu, jinsi ya kutumia face, kutumia ku traffic, okay? Jinsi ya kuwafikia watu wengi, ambayo hiyo inaitwa traffic generation. Na kitu ambacho nimeamua kufocus sana ni Facebook na Instagram marketing, kwa sababu ni medium ambayo watu wanatumia sana especially katika soko letu, na ndio nimesema ni master Facebook na Instagram marketing. Kwa hivyo hivyo ndio vipaji vikuu vitatu ambavyo nimeamua kujikita. Then kuna vipaji ambavyo ni non-specific, communication skills, leadership skills. You are getting my point, vitu kama hivyo. Problem solving, namna ya kusolve problem, critical thinking, namna ya kufikiria kwa upeo mkubwa. You are getting my point. Hizo ni non-specific skills. Okay? Kwa hivyo wewe jiulize vipaji gani unatakiwa kujenga kuweza kupata mafanikio, andika chini. Huduma service, watu unaowahudumia, wateja wako wanataka nini? You need to understand. Okay, na wanataka nini sasa hivi? Problem yao kubwa na ambao wanataka kusolve sasa hivi ni nini? You need to understand this. Okay? Na utawahudumia vipi ili kuweza kuwapa wanachokitaka? What are you going to do kuweza kuwapa wanachokihitaji? Kwa mfano mimi wateja wangu wengi problem yao kubwa hawapati wateja. You are getting my point. Na wahudumia vipi ili wapate wateja? Natoa courses kuwafundisha namna ya kupata wateja, wengine na wafundisha jinsi ya kutengeneza mifumo ya mtandao kupata wateja. Nyingine nawafanyia mimi, nawatengenezea system na nawaletea wateja. You are getting my point. I do, nafanya mambo hayo yote kuwasaidia kusolve problem zao. Okay? Na point ya pili, unataka kupata au kutoa hisia gani? Mara nyingi sisi tunaendeshwa na hisia, na maeneo yanayokuwa Inajiulize maeneo makubwa ambayo yanaleta hisia kubwa katika maisha yako ni nini. Inawezekana una hisia ya stress, una hisia ya furaha, una hisia ya uoga, kuna hisia tofauti tofauti ambazo unakumbana nazo. Hizo ni hisia gani? Na kitu gani kikitokea hiyo hisia inakuja? Okay, ukipata hisia ya uoga mara nyingi kuna kitu gani kimetokea? Anza kuidentify, list hivyo vitu. Okay? Na hisia ambazo unataka kuwa nazo kwa muda mwingi ni hisia gani? Inawezekana unataka kuwa na hisia ya furaha, unawezekana unataka kuwa na hisia ya confidence. Unataka uhisi kuwa mimi ni confident, siogopi. Okay? So unataka kuwa na hisia gani muda mwingi ambayo huna sasa hivi? Andika chini. Then jiulize kuanzia leo ukipata hisia negative utajisemesha nini kuondokana na hisia hizo. Labda ni share na wewe formula ambayo mimi natumia kuondokana na hisia negative. Formula moja ambayo natumia kwa mfano, imekuja project kubwa ambayo mteja anatakiwa kunilipa pesa nyingi sana, then inakuja hisia ya uoga kwa sababu mtu analipa pesa nyingi na kama sija deliver inavyotakiwa inanitia uoga, naanza kuogopa. Okay? Then of course si panic. Of course mara nyingi unaweza ukapanic. So kitu nachokifanya mimi, I relax, I take a deep breath, napumua. Relax Said, you have control. Najiambia kwa Said una control, you can control the situation. Then nasema ili najiuliza swali, ili hii project iende vizuri, ni deliver vizuri, natakiwa nifanye nini? Naanza kujiuliza maswali kama hayo. Then naanza ku list down hivyo vitu natakiwa kufanya. Then kila kipengele ili niweze kutimiza kipengele hichi natakiwa kufanya nini. Then na focus katika kipengele kimoja baada ya nyingine mpaka naweza kumaliza ile project. Nikikwama na pause, naanza kujiuliza maswali kama hayo. Hapa nimekwama, ili ni solve hii problem natakiwa nifanye nini? Na break down kile kitu mpaka naweza kusolve ile problem hadi mwisho. Okay? Kwa hivyo kila hisia inayokuja unaweza ukaicontrol. Kwa hivyo elewa ile hisia, usiache hisia ikuendeshe. Pause, take a deep breath, elewa kuna hisia fulani, ikisha zungumza na nafsi yako ili kuondokana na ile hisia mbovu, ili ulete hisia ambayo ni positive uweze kusonga mbele. Okay? Point ya tatu, unathamini kitu gani? Je, unathamini pesa nyingi? Unathamini kuwa na muda mwingi free? Unathamini familia yako zaidi? Unataka lifestyle yako iwe vipi? Fafanua kiundani. Okay? Kwa hivyo fanya mazoezi hayo. Mazoezi haya ni muhimu muhimu sana, katika mazoezi muhimu katika hii course, katika hii program. Kwa hivyo kama hujafanya mazoezi haya niliyoyataja, usisonge katika video ijayo. Muhimu muhimu sana. Usipoteze muda kusonga mbele, kwa sababu kama hujawa clear katika mambo unayotakiwa kufanya, basi hutoweza kusonga mbele. Okay? I hope umeenjoy hii video na I hope utafanya haya mazoezi. Tutaonana katika video ijayo.
Hongera kwa kukamilisha somo la kwanza. I hope sasa hivi ushakuwa na clarity, ushajua exactly unatakiwa kufanya nini kuweza kupata mafanikio, na ninatumai utafanya yale mazoezi ambayo tumezungumzia katika darasa letu. Hakikisha unafanya mazoezi hayo sasa hivi. Video ya kesho itakuja kubadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bila hichi kitu clarity yako inakuwa haina maana. Kwa hivyo kuwa na clarity ni kujua exactly unatakiwa kufanya nini kupata mafanikio. Baada ya kujua, kitu kinachofuata ni kuwa na energy ya kuweza kupambana. Unakuwa una move kama wazimu. Unajenga ile energy, nishati ndani ya mwili wako. Okay? So how do you build that energy? Unajenga vipi hiyo nishati? Tutaonana kesho, tutazungumzia hilo. Kwa hivyo hakikisha asubuhi mapema unafungua email yangu na unaangalia video hiyo kesho. Tutaonana kesho. Talk to you soon. Peace.